Tutawalazimisha kutii, tutawalazimisha kujali haki. Ngoja kwanza viongozi wamepatikana hao watulie. Leo baraza kuu litakutana tena kuteua wajumbe wa kamati kuu. Nafikiri baadaye labda mheshimiwa makamu mwenyekiti sasa ambaye Mheshimiwa Lissu atafikiria pengine labda kuwa na retreat ya viongozi wapya kwa ajili ya kupanga mipango. Nafahamu kuna azimio la kamati kuu la no reforms no election, sio azimio dogo. Kwa litahitaji kila mtu, na mimi ni wito wangu kwa kila Mtanzania kila mahali kwamba wajiandae kuwajibika katika azimio la no reforms no election.
Lema alikuwa halali tangu Mheshimiwa Lissu amechukua fomu mpaka siku hii ya leo. Labda
Nilitaka Lissu ashinde na nilitaka Heche ashinde kabisa.
ulitaka Lissu,
Nilitaka Lissu ashinde na nilitaka Heche ashinde. Ndio maana niliamua kukatiza hata safari yangu ya mapumziko na familia kuja kuweka mguu chini.
ilikuwa ngumu kiasi gani katika mchakato mzima?
Ngumu sana mimi kwenda kinyume na mwenyekiti Mbowe ilikuwa ngumu sana. Ni tendo gumu la kisiasa, ni katika matendo magumu ya kisiasa nimeshawahi kuyafanya, hili lilikuwa ni namba moja katika maisha yangu. Mbowe ni kaka yangu kabisa, ndugu yangu, lakini ni kaka yangu, lakini niliamini kwamba Lissu anaweza akawa a best leader kwa wakati huu. Kwa hiyo nilipata wakati mgumu sana.
Mheshimiwa Tundu Lissu alikuwa akiungwa mkono kwa kiasi kikubwa na vyama vingi vya upinzani wakati anaweka nia yake ya kugombea wenyekiti. Unadhani nini ambacho ni wito wako kwa vyama hivi vya upinzani kuelekea uchaguzi mkuu?
Hakuna vyama vingi vilivyokuwa vinamuunga Tundu Lissu mkono. Tundu Lissu alikuwa anaungwa mkono na umma wa Tanzania, sio vyama vingi, sio vile vyama 18 ambavyo huwa vinafanya kazi ya Samia. No, haya vile kama vilimuunga kimkakati. Lakini Lissu hakuwahi kupata support ya vyama vingine vya siasa, ila alikuwa anapata support ya umma. Na unaona umma wote huu ulikuwa unasubiri Lissu ashinde nafasi ya mwenyekiti. Ninaamini sio malaika, lakini naamini akifanya kazi na kamati kuu itakayopatikana leo pamoja na viongozi wengine, wakaenda kwenye yale malengo, wakaazimia kabisa kupigania nchi, Lissu ana ujasiri wa kutosha.
Mliwahi kuwa na muunganiko mkubwa sana wa vyama hivi vya upinzani enzi ya marehemu Lowassa katika uchaguzi mkuu. Kuelekea hili, kama mtapata reform na kama mtapata hiyo reform ambayo mnaitarajia, unadhani ni wito wako kwa vyama hivi kumuunga mkono Mheshimiwa Tundu Lissu?
Nafikiri jambo la msingi sio vyama vya siasa kuungana wakati wa uchaguzi. Jambo la msingi ni vyama vya siasa kuungana kutafuta reforms zinazoenda kulenga uchaguzi bora. Kwa kama kuna muungano unatakiwa kufanyika, huo muungano unatakiwa kufanyika sasa kutafuta tume huru na katiba mpya. Vinginevyo huo muungano unakuwa ni plastiki tu.
Umezungumza mengi kwa kaka yako Freeman. Mimi natamani uzungumze naye tena mara baada ya matokeo haya.
Au ndugu wetu hawezi kufa. Ni kaka yangu, mimi ni mdogo wake. Tutapata nafasi, tutaongea, tutakunywa kahawa, tutakunywa supu. Na bado nafikiri Mheshimiwa Lissu ataendelea kutumia hekima yake nyingi tu katika uongozi wa chama. Asante sana.
Nini matarajio yako baada ya ushindi huu? Utagombea? Maana ulikuwa unasema ugombei.
Mpaka sasa sigombei. Mpaka sasa sigombei. Lakini nitagombea kama ninaweza nikapush reforms. Nikipush reforms zikapatikana nitagombea. Asante.